Haki ya Mungu huwa George Natembeya. Mimi naambia hapa wazi wazi, kama rais anatafuta vita ya Waluhya na Wakalenjin, auwe Natembeya. George Natembeya akiuawa, rais nakuhakikishia utaona moto ile hujaiona. Asante. Maisha ya George Natembeya iko hatarini. Rais William Ruto na Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula wamempanga kumuua George Natembeya. Asanteni sana. Kwanza kwa majina ni Dennis Wanjala. Mimi kitu nataka kusema ni hii, na mimi nataka kuambia Rais William Ruto, sisi jamii ya Western Region muachane na sisi. Sisi tunajaribu kujipanga, pia sisi tukue kwa hiyo meza. Na nimeona
Endelea.
Kuna wakati Wamalwa aliunganisha jamii ya Magharibi, wakakuja wakafanya mpango wakaua Wamalwa. Wakati Wamalwa alikuwa sasa ako vice president, Waluhya wanaongea jamii moja, Wamalwa akauawa. Haikutosha hivyo, wakati Masinde Muliro alihakikisha Waluhya wanaongea lugha moja, Masinde Muliro akauawa. Mimi nataka kuambia rais, hii hatutakubali. Na hii kitu Moses Masika Wetangula amekuwa akihusika. Huyu Wetangula alimpinga Wamalwa mpaka Wamalwa akakufa. Sasa saa hii anatumika na rais ati wamalize George Natembeya. Kwa jamii yangu mimi nataka kuambia maisha ya George Natembeya iko hatarini. Rais William Ruto na Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula wamempanga kumuua George Natembeya, na sisi hatutakubali, hatutakubali George Natembeya kuuawa. Mimi nataka kuambia rais, George Natembeya akikufa, hata wewe tutaambia Mwenyezi Mungu mambo yako itakuwa mawili, na Mungu atakutumia angel wa kukumaliza. Sio mimi nitamuua. Mwenyezi Mungu akimuua, kwani ni mimi? Mwenyezi Mungu atatuma yule anatumanga. Asubuhi yako wewe pia utakuwa umeenda. Hatutakubali George Natembeya kutishwa ati sababu ya election ya Malava. Wacha wana Malava waongee, sauti yao isikike, sio kwa vitisho ati unapea Faruk, ati Faruk aanze kutisha. Mimi nataka kuambia polisi yoyote anaona ako na makende ya kutosha, anaweza enda kuua George Natembeya. Nataka kumwambia wewe pia, wewe tutakupangia na tukuue. Haitawezekana. Jamii ya Magharibi uoga hakuna. Saa hii ni tumenyane mundu humundu. Hatutakubali. Wamalwa aliuawa akiwa vice president, Masinde Muliro akauawa. Ati saa hii wameona nyota, Joshua amekuja kutukomboa, kututoa kwa umasikini kidogo, ati wanataka Waluhya waendelee kuwa wajinga. Hatutakubali hiyo. Nataka kumwambia rais, kama unatafuta vita kati ya sisi Waluhya na jamii yako, haki ya Mungu huwa George Natembeya. Mimi naambia hapa wazi wazi, kama rais anatafuta vita ya Waluhya na Wakalenjin, auwe Natembeya. Hiyo mchezo hatutakubali. Kwa nini amtoe security yake? Alitoa security sababu ako in the mission of killing our own blood. Huyo ndiye ako. Mkimuua mjue mmetangaza vita, Western haitakalika tena. Mimi naambia hapa rais, hatutapembelezana na watu. Muue viongozi wetu, alafu tena muue huyu. Mwana wefwe imasabula yumundu akhwichekho. Imasabula yumundu akhwichekho. Yesi yesi ulecha amupe risasi esukiyeyo the entire Western Region bakhabone kumulilo. Sekhunyala Wamalwa kabao, Masinde Muliro kabao, babera. Sai omwana wefwe Natembeya kechile, bali benya khumwira. Ese ndenyanga khubolela aba bandu, Wacha niambie Moses Masika Wetangula sababu amezoea. Wetangula khekhubolele. Ewewe wikholanga oli wamala Kombo, khane wamala Mukhisa, khekhubolele. Natembeya aliyo. Na kabali khocha khumumala ewewe nende William. Nenya khukhubolela buwanga. Khabicha khuburukha. Mala khuburukha hata wesi okheme Bungoma ta. Busilu bwosi okhucha khukhola abandi nge bana Baluya tawe. Wamalwa sa
MC Miguna Miguna. Jambo la kwanza, mimi nataka nizungumzie swala la hii mambo ya Bwana Natembeya. Mimi nataka niwaambie Wakenya wenzangu kwamba hii nchi ya Jamhuri ya Kenya kuna mengi ambayo imefanyika, na nataka niseme kwamba Bwana George Natembeya ni kiongozi ambaye ana uhuru wa kutembea mahali popote anavyotaka. Ana uhuru wa kulindwa kama magavanas wengine. Na unapochukua jukumu na kumnyang'anya security, usifikirie kwamba unamtesa. Ni umaarufu unamuongezea. Ni umaarufu unayoongezea Bwana George Natembeya. Manake tumeona wengi, Bwana Raila Odinga amekuwa akifanyiwa hivyo. Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, viongozi wengi ambao wamekuwa wakinyang'anywa security ndio wamekuwa na umaarufu Kenya hii kuliko mtu yeyote. Kwa hivyo unapofanya hivyo, usifikirie kwamba unamtesa, unamuongeza umaarufu. Na usifikirie hata Bwana William Samoei Ruto, wewe pia umefanyiwa hivyo, na hivi sasa wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mimi nasema kwamba Bwana George Natembeya lazima alindwe na lazima awe na ulinzi kama kiongozi. Hatuwezi kuwa kwamba eti kwamba sasa mimi kwa kuwa mimi niko upande wa serikali, niwe tu nijiungane na wenzangu ambao wana support nini, viongozi ambao hawana lolote. Wewe una support mtu hata kama anakuelekeza kwa shimo, wewe uendelee na huyu mtu. Haiwezekani jamani. Haiwezekani, lazima uwe mtu ambaye ana mwerevu. Kwa hivyo Bwana Natembeya ana uhuru wa kufanya vile anavyotaka. Wacha afanye, wacha awe mtetezi ya wenzetu wa kule Western. Sisi hatuna ubaya na mtu yeyote. Jambo lingine, nataka niseme hivi. Mwanzo ninashukuru tena sana Bwana Raymond Omollo. Bwana Raymond Omollo kutokana na yale ambayo ameweza kufanya siku ya leo.
PS.
Bwana PS, security wameweza kusafirishwa kule Homa Bay County leo hii kwa mpigo.
Kingpin.
Wamepelekwa kule waweze kulinda kura, uchaguzi ndogo ambayo itaweza kufanyika siku ya kesho. Na mimi ninajua kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wamezoea kubribe wananchi, na lengo lao ni kuhonga wananchi ili waweze kufika pale. Ninajua na nina uhakika uchaguzi ya kesho ambayo itakayofanyika kule Homa Bay, Kasipul, hao mandugu zetu ambao wanazungumza wana Kiswahili kingi, hawana lolote. Lakini sisi tunajua uchaguzi itakayofanyika kule Homa Bay, haki lazima itatendeka. Tunajua yule anayotakikana na wananchi ataweza kuchaguliwa na ataweza kuibuka na ushindi mkubwa tena sana. Kwa hivyo mimi nawaambia hivi, lazima turevuke. Lazima tuwe makini sana na viongozi tunaochagua. Tumechoka na kuongozwa na viongozi ambao lengo lao ni kujitakia makuu, ilhali vijana wanateseka Kenya hii. Hatutakubali. Kwa hivyo tunafurahia tena sana Bwana Raymond Omollo, kongole kwa hayo bwana mkubwa. Nikimalizia kule Tanzania.
Kabisa, ongea hapo Tanzania.
Tanzania tuko na Bi Suluhu. Suluhu, najua kwamba wewe ni rais, lakini uliweza kutushangaza hivi majuzi ulivyojitangaza kwenye barracks ya jeshi. Mimi nataka niseme hivi, hatuwezi zungumza sana kuhusu Tanzania ilhali sisi wananchi wa Jamhuri ya Kenya tuko na shida zetu hapa nchini Kenya.
Waje tutatue mambo yetu ya nchini ya nje ya Jamhuri ya Kenya, ndio tuvuke boda kwenda kule. Asante sana.
Sawa. Mtu wa one term. Kwanza mimi naanza na hii mada ya Kasipul. Nataka kusema hivi. Mimi hata wakati nilikuwa nimesimama pale, nimepigiwa simu kutoka Kasipul, na already ashaongezwa maji, ile wave ya Boyd Were ishampiga shock, ako hospitali. Which means Boyd Were ashachukua hii kitu, Ali Nzoko tushamalizana nayo. Sisi tuwezi chagua goon, tuwezi chagua mtu wa propaganda, tuwezi chagua mtu mwenye hajalelewa pale. Unajua ukiangalia Kasipul Kabondo, mtu kama Aroko, mtu mwenye mamaka alikuja naye, ule ni Jakoweni. Sasa sisi tunachagua mtu mwenye amezaliwa hapo. Ule ni Nyathi Kimirwa. Sasa mimi nataka niambie watu wa Kasipul, tunataka kiongozi mwenye amezaliwa hapo, mwenye anajua maslahi ya watu wa Kasipul Kabondo.
Maslahi.
Wa maslahi. Mimi si Mswahili sana, mimi si wa Mombasa mwanangu, mimi ni wa bara. Sasa mimi nataka kusema hivi, tunataka mtu mwenye anajua maslahi ya binadamu, hatutaki mtu mwenye anajua ugunuzi ya binadamu.
Maslahi ya wakazi.
Sasa mimi nataka niwaambie hivi watu wa Homa Bay, sisi tunajua round hii Boyd Were mtoto mdogo ndanakuwa yeye ndio MP wako. Kama huwezi zoea Boyd Were, enda Uganda. Hapo hatuwezi kukubembeleza. Hapo na tuongei. Hapo tuwezi. Kama huwezi kuzoea Boyd Were, kama wewe unaita mambo ya Roko leo usiku, wewe tunapotea nayo usiku. Hakuna haja. Hiyo tuwabembelezi. Boyd lazima akalie hiyo kitu. Na William Samoei Ruto ukifanya Boyd anguke, hata usikanyage Nyanza. Hiyo tumekuwekea curfew. Hiyo ni kama ulikuwa unadanganya baba, atulikuwa unampenda. Hiyo tusidanganyane. Hiyo uende kampeni Sugoi, sio Mabei. Nikiingia in Western Nyanza, in Western Region, nataka niambie Waluo, ukipata mwalimu mwingine amekuwa hapa, mwalimu hana kazi, bala ongee mzuri, hata natembea na mtafutie shule moja huko, bado anapinga natembea. Sasa huyu mwenye unasifu aenda kupatie kazi, kama utapata kazi, utakaa tu kwa gunia hapa. Haya, unapata Mluya hana kazi, wametangaza hapa kazi, aende kazi, hataki kazi. Na bado anapiga joji natembea. Huyu ni mtu ako na akili kweli? Nataka niambie Waluya, unaona Waluya wanapiga joji natembea wote ni Waluya wenye mama yao alikuja na mimba in Western Kenya. Wao watu walizaliwa hapo kwa sababu wajui maslahi ya Waluya. Unapata sasa wao wanataka wewe Mluya ati Mudavadi anaenda kubagenia ndio ufanye mjengo. Wewe unafikiri ukifanya mjengo unaweza lala na bibi hata? Umebeba simiti mkono hata huwezi chuna ugali. Wewe bado unataka wakina Mudavadi waende kubagenia kazi ya mjengo. Ati Mluya anaweza linda ghorofa na analipa 8,000. Mluya ati kazi mzuri awache bwana yake nyumbani hakuja fulie mauria masuruali hapa. Ati hiyo ndio kazi ya Mudavadi anaenda kutafutia watu wa Western. Ndio kwa sababu Waluya amefungua akili, wameamua kutafuta George Natembeya ndio kwa suluhu ya watu wa Western. Huyo ndio kingpin wenyu. Na mimi nataka niwaambie for free. Wewe Mluya mwenye uko hapa Jacaranda, umekaa 40 years hujaenda nyumbani. Unaweza kaa hapo hujajenga. Ndio kwa sababu unapiga ulirogwa na wao wanaitwa kina ma DVD. Na ukarogwa na ule mwenye anapigwa na bibi. Ndio kwa sababu una nyumbani, una nyumba nyumbani. My friend, utakufa, utatusumbua hapa kuchanga. Wachana na hao watu, support George Natembeya atakujengea nyumba. George Natembeya atakupelekea mtoto shule. Mimi nataka niwaambie, mimi unaona na support George Natembeya kwa sababu nang'ara. Kitambo nilikuwa na support watu wakina ma DVD, nilikuwa nachafuka. Ukitaka maisha yako ibadilike, support kiongozi mwenye anakusaidia. Natoka hapo naenda hapa kwa huyu mama Msangwenya huyu. Nataka niwaambie huyu mama ni cartel, huyu mama ni jambazi, huyu mama ni muuaji, huyu Suluhu, huyu mama ni broker. Huyu mama amekata hii kiti yenye amekalia naona amekalia matako mbili, hiyo ni kiti ya mkufi. Si ni kiti ya mkufi?
Ya marehemu.
Kiti ya marehemu. Huyu mama hata bwana mwenye ako naye, huyu si bwana yake, yeye ni bibi wa nne. Huyu mama kila kitu amesangwenya. Hata hii mimba yenye ako naye amepatiwa na mpango wa kando. Kiti tena pia amekalia si yake. Nataka nikuambie kama ni mwanamke uko na mapaja mbili, ungeenda upeleka watu kwa kiwanja waapishwe hapo. Kwa nini uliapishwa kwa nini? Mimi nataka niambie huyo mama unafaa aende jela akufie ndani. Mimi nataka niwaambie watu wa Tanzania, nyinyi ni watu mnafaa mfaitie Tanzania. Msikubali kufia kwa nyumba, mtoke nje mfaitie nchi yenu. Tafadhali watu wengine wakufe mpate demokrasi. Mimi nataka niambie wewe mama, wewe enda, hatukutaki hata hapa Kenya usiai kanyaga. Enda ukae na Museveni huko kwa madikteta. Asanteni.
Ndio hiyo Kidero umeongea.
Mimi.